Jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Of course kama kijijini kwetu Arusha, nilipojenga kwanza nyumba ya mama yangu, yani kila mtu alikuwa anaongea cha kwake, waniliniita Freemason. Inafika mahali unaenda kununua labda aidha ni nyama au kitu chochote, akijua ni mtoto wa ile sehemu ambayo alikuwa anajua ile background ya kwetu sisi ni maskini, anakuambia huyu amepata hizi hela ni Freemason.
Hii ni exclusive interview ya AyoTV pamoja na millardayo.com ambapo leo hii tunakukutanisha na Petronila Mmasi, binti mwenye umri wa miaka 29. Petronila Mmasi alizaliwa wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo alisoma katika vyuo mbalimbali hapa nchini Tanzania na kuweza kubahatika kupata elimu ya ufamasia ambayo ilimwezesha kuweza kuajiriwa katika moja ya hospitali hapa nchini Tanzania, lakini baadaye aliamua kuachana na kazi hiyo na kuweza kujiajiri. Leo hii tumempata kwenye exclusive interview ya AyoTV pamoja na millardayo.com baada ya miaka mitatu kupita. Ametueleza jinsi ambavyo ameweza kupambana na kumwezesha kuweza kujenga nyumba mbili pamoja na kuwajengea wazazi wake nyumba wilayani Arumeru mkoani Arusha. Malkia huyu wa nguvu Petronila amepitia changamoto mbalimbali za maisha hadi kufikia hatua aliyopo hivi sasa. Karibu kwenye AyoTV pamoja na millardayo.com uweze kusikiliza simulizi yake, jinsi ambavyo ameweza kutueleza hatua ambayo aliweza kupambana mpaka alipo hivi sasa.
Kwa majina naitwa Petronila Mmasi almaarufu kama Maspeti. Instagram wamezoea kuniita Maspeti au Bibi wa Taifa. Nimezaliwa 1994 mkoani Arusha, wilaya ya Arumeru, kijiji cha Magadrisho, kipo Usa River, nadhani wengi wanakifahamu. Taaluma yangu mimi ni mfamasia. Nilibahatika kusoma na nikabahatika kupata kazi Dar es Salaam, lakini changamoto kubwa iliyonifanya mpaka mimi nikaacha kazi nikastaafu nikiwa na umri mdogo ni mshahara. Nilimaliza shule 2017 na nikaajiriwa kipindi hicho namaliza shule, nikafanya kazi mwaka mmoja, niliacha 2018 mwezi wa 11, nakumbuka ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 11. Sitahitaji hiyo sehemu nilikuwa nafanya kazi kwa sababu ya usalama. Kwa hiyo nilipokuwa nafanya kazi hapo, changamoto kubwa ilikuwa ni mshahara. Yaani kama mnavyojua kwamba ukija mjini wazazi wako wako kijijini, familia yote inakutegemea. Mimi si wa kwanza kwenye familia yangu, mimi ni mtoto wa 4. Kwa hiyo wazazi wangu walikuwa wananitegemea, na mkumbuka kabisa mimi ni single mother, ila nilizaa kipindi nasoma. Kwa hiyo mzazi wangu mimi alikuwa ananitegemea na mtoto wangu alikuwa ananitegemea kwa kile kipindi. Kwa hiyo nilikuwa niko kwenye mchakato wa kutafuta, niliajiriwa ili nitafute mtaji. Nilichokuwa naamini kwamba hakuna tajiri kwa kazi ya kuajiriwa, hakuna tajiri. Ila nilikuwa naamini katika kufanya biashara ndio kuna utajiri. Kwa hiyo nikiwa kama kwenye changamoto kutafuta mtaji wa milioni 5, tunakumbuka hicho kipindi 2018 ndo rais wetu hayati alikuwa anatoa vibali vile vya wafanyabiashara wadogo wadogo. Katika kutafuta hiyo hela nikakutana na peji mtandaoni ya Fursa. Ndugu yangu mimi nilitafuta ile peji, mimi sikutakaga kusikia ile mambo ya utapeli, nilikuwa mimi ni Mchaga bwana. Wanasema jaribu, ukishindwa ni basi. Mimi nilikuwa ni mtu wa kuthubutu. Nilithubutu, nilijaribu, nikakutana na biashara fulani na mimi nilipenda ile biashara, nikaamua kuifanya serious. Nadhani huu mwaka 2023 ni mwaka wangu wa 5, lakini vitu nilivyovipata ni vingi nikifananisha na kazi ya ajira. Ningekaa pale nadhani vile vitu au kama hii nyumba hapa ningekuja kuijenga kipindi na staff na pengine hata isingetosha hiyo pesa. Kwa hiyo nilikuwa kwenye changamoto nyingi nyingi. Nakumbuka 2021 bila kukosea, mliwahi kunihoji, nilikuwa pale Njiro Arusha, nilikuwa nimejenga nyumba yangu ya pili, acha nyumba ya kwanza niliwajengea. Nilipopata tu hela niliweka nadhiri kwa Mungu, nikasema nikipata pesa cha kwanza kabisa nitawajengea wazazi wangu kama shukurani au ni kama nikurudisha ile furaha yao, kwa sababu mimi nimezaliwa kwa familia maskini. Haikuwa ni maskini kihivyo, ilikuwa ni ile familia ambayo unaweza ukapata hata ugali wa yani ukapata chakula cha kila siku, lakini sio ule utajiri wa kihivyo. Kwa hiyo nilikuwa nimeweka nadhiri, nikamwambia Mungu utakaponibariki nipate milioni sio kuwa na kazi, nitaenda kurudisha furaha ya wazazi wangu. Hicho kipindi 2021 mamangu nakumbuka aliojiwa na alisema pale kijijini kwetu Magadrisho, na nyumba yangu ya pili Mungu akatia baraka. Unajua unaambiwa hivi, umlee mzazi wako au mlezi anayekulea ukampa kitu kizuri, naye ataachia baraka kwako. Kwa hiyo kuanzia pale Mungu aliachia baraka kwa katika biashara yangu nayefanya kimtandao.
Nimeweza kumjengea mamangu nyumba, nimeweza kujenga nyumba yangu ya pili kabisa serious iko pale Njiro Arusha. Nyumba yangu ya tatu nikajenga nyumba za wapangaji Dar es Salaam, nikajenga na hii ni nyumba ya nne. Jamani, hii nyumba nina thamani kubwa sana sana. Sitamani kuongea, lakini nadhani mtaona ukiangalia jiko langu ni very standard, mazingira yangu, yani ukija kwenye paving. Yani paving yangu ni very standard, very quality. Kwa hiyo nyumba yangu iko very standard, very quality. Nikiwa kama binti wa miaka 29 nimeweza kujenga, nimenunua magari yangu mwenyewe. Yani mimi kusema ukweli, siamini watu wanasema mtu akiwa na maisha mazuri kama binti anaweza akawa ameongwa. Na siamini, mimi huwa napenda kuadmire sana mtu anayefanya kitu. Kwa binti, mimi nikisikiaga kitu mtu anasema fursa, napendaga niende nikaone, napenda ni thubutu. Ikinishinda mbeleni najua nimeshindwa. Lakini nikiona mtu anasema njoo nikufundishe biashara ya mtaji mdogo sio na nini na nini, yani mimi sifikiriagi utapeli. Unajua kuna wale watu wamekaa na kaa ukijua kabisa bwana mtangazaji, angalia wale watu wenye maisha magumu. Angalia wale watu wanapenda kucomment positive kila siku kwenye comment za watu. Ana comment utapeli sijui nani. Yani mimi wale watu mimi waga nasemaga ni watu wasiokuwa na akili na ni maskini, watakufa maskini kwa sababu yani badala hathubutu aseme kama huyu ameweza na miguu miwili na mikono miwili na kitu viwili na mimi ninavyo, kwa nini nisithubutu? Amebakia tu kusema kaongwa. Huyo ni mwanamke kaongwa, au ni utapeli, au anachoongea ni cha uongo. Mimi naishi hapa kwangu ni bari na Bunju Beach, na nyumba iko so exciting. Yani na nyumba iko classic. Na pia nimepewa mtaa unaitwa Maspeti Street, na pia hata Njiro Arusha nimepewa mtaa unaitwa Maspeti Street. Yani ni I'm so excited. Yani niko tu pale, ni dada mdogo miaka 29, lakini na vitu ambavyo yani uwaga nasema ni Mungu tu, kama mimi kama nani. Lakini siri ya mafanikio ni zaka na sadaka kwa uaminifu, haijalishi unasali wapi. Mimi nasali Roman Catholic. Ninatoa zaka na sadaka kwa uaminifu. Kwa hiyo namkumbusha Mungu, naambia Mungu naomba ukaguse pale ninakotoa kwa uaminifu, naomba Mungu na mimi ukanibariki. Na jambo lingine, nimeweza kujenga biashara kubwa sana, na acha tu biashara kubwa sana, nimeweza kusaidia wanawake kwa wanaume, eza ameajiriwa au amejiajiri. Nimejaribu kuwasaidia kokote alipo, kama ni mkoani, kama ni nchi ya Tanzania, nimejaribu kuwashika mkono. Kwa hiyo yani nikwambie kitu, pale Mungu anaposema anibariki, anabariki na familia yangu, anabariki na kila kitu. Bila kusahau mimi ni single mother ambao naweza nikabenefit vitu vyote. Sijawahi kufikiria kwamba mwanamke hawezi bila mwanaume. Sijawahi kufikiria. Na yani chochote kwanza nidhamu ya kifedha. Uwe na nidhamu ya kifedha. Usifikirie maisha yani bila kuwa na spending nyingi, kuwa na maisha ya luxury hayawezi. Mimi kama nimeweza kama Maspeti nimeweza au Petronila, why wewe? Mimi nimezaliwa kijijini sana. Nimezaliwa kijijini sana lakini nimeweza, na unaweza kufanya mtu yoyote kule kule kijijini kwako ulipo. Of course kama kijijini kwetu Arusha, nilipojenga kwanza nyumba ya mama yangu, yani kila mtu alikuwa anaongea cha kwake, wananiita Freemason. Inafika mahali unaenda kununua labda aidha ni nyama au kitu chochote, akijua ni mtoto wa ile sehemu ambayo alikuwa anajua ile background ya kwetu sisi ni maskini, anakuambia huyu amepata hizi hela ni Freemason. Yani hawaamini kwamba unaweza kufanya biashara au unaweza kufanya kitu chochote na ukatoka, yani ukatoka kwenye ile image kwamba we ni maskini utakufa kwenye umaskini. Hapana, mimi siamini kwenye umaskini. Yuko mtu mwingine ananitizama hapa, anaangalia wazazi wake ni wauza vitumbua, babake ni mchimba mitaro, kwa anajua kabisa mimi siwezi kutoka kwenye haya maisha, haiwezekani. Ukijitahidi ukisema mimi naweza na itawezekana, lakini jaribu kujifunza kwa watu waliofanikiwa, acha kuwa positive kila siku. Oh, yani siwezi kutaja figure actual, lakini natamani kutaja hii niliyoko hapa. Nadhani 2021 nilitaja thamani ya nyumba ya Arusha. Hii thamani ya hii nyumba tu hapa kwa sababu yani ile roughly ni yani ni 280 plus, 280 plus. Ni nyumba iko classic. Yani nataka nikwambie kila kitu kiko very standard na very quality. Nikimwambia tu mtu square meter labda ya paving ya plastic iliyoko hapa, atajua yeye ni thamani ya shilingi ngapi. Yani ni total, ni roughly, lakini sitaweza kutaja kwa sababu ya ulinzi wangu na ulinzi wa mtu mwingine. Ndio. Sio kwamba sitamani kuolewa. Hakuna mwanamke asiyopenda kuolewa kwanza. Kila mwanamke anawishi siku moja awe mke wa fulani, siku moja aongeze, kwa sababu mimi ni single mother na mtoto mmoja wa kiume. Kwa hiyo kila mtu anawishi, na siwezi kusema siko kwenye mahusiano. Siwezi kusema siko kwenye mahusiano. Hilo ni swali ambalo bado naliweka kwenye bracket. Sio kwamba siwezi kusema niko kwenye mahusiano au nipo. Ehe. Yaani niko tu hapo.
Yaani tu nimekuwa nasafiri bila stress. Kwa mfano, mwaka jana mwezi wa 11 nilienda Abu Dhabi. Ilikuwa tu holiday mimi na mtoto wangu. Nikawa tunakula bata. Yaani sio maisha yote naweza nikawa yako kwenye mtandao nikawa na posti. Mwaka huu mwezi wa kwanza nimeenda South Africa, mwezi wa sita mwaka huu nimempa incentive mtoto wangu mwenyewe. Nikamwambia akishika nafasi ya kwanza au ya pili nataka nimpeleke Marekani. Huwa ana wish. Yaani ana wish, kwa hiyo natamani kumfanyia kile kitu. Unajua ni mimi mwenyewe huwa nampa mtoto wangu incentive na mimi mwenyewe najipa incentive. So unajua ukishakuwa na hela, hata kama ni hauna hela zile za kumzidi labda mo balesa, lakini una zile kidogo ambazo zinakufanya uwe na furaha. Na hivyo mtoto wangu ana miaka 12. Ndio. Anasoma form 1, ana miaka 12. Nampenda sana, I love so much my son. Ni mtoto ambaye yani ananiheshimu, ninampenda, yani chochote unachokiona ninachokifanya ni kwa ajili yake, ndo ananifanya nifanye. Mimi kwanza nasemaga siku zote daima, jifunze kwa mtu aliyofanikiwa. Kama mimi niliweza kujifunza kwa mtu alionishika mkono nikawa hivi ambavyo nilivyo leo, na mimi I'm ready kumsaidia mtu yoyote. Kwanza kabisa mimi nasemaga mtaji wa kwanza ni akili yako, na usipende kusikiliza vitu vya watu. Usipende kusikiliza vitu vya watu. Kwamba mtu anakuambia mimi shangazi yangu alifanya hivi akashindwa, alifanya hichi akaenda hivi. Wewe sio shangazi yake na mimi sio shangazi yako wewe, na mimi sio yule aliyoshindwa. Mimi ni Maspeti au mimi ni Petronila au mimi ni yani au mimi ni Pesa Heshima Mjini. Kwa nini nilisema Pesa Heshima Mjini? Nilisema Pesa Heshima kwa sababu mjini salamu ni bure, lakini kila kitu unachokifanya ni pesa. Umenielewa? Lakini niko tayari kumshika mkono yoyote aliyoko, eza ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, lakini awe mwenyewe amejituna, amesema yani mimi ni mimi. Najua chochote unachotaka kukifanya ukimshirikisha rafiki yako, kuna wale wanasema waiba ndoto. Yuko mtu anasubiri akukatie tamaa, na wewe unatamani mtu akutie moyo. Usitegemee kuna mtu atakuza kukutia moyo. Familia yangu tu yenyewe ilikuwa ni positive. Familia yangu mwenyewe niliozaliwa ilikuwa positive sana. Kwa sababu familia yangu nilipofika pale kijijini kwetu, nilivyojenga ile nyumba, familia yangu yenyewe ilikuwa ni positive, kuambia wazazi wasilale kwenye ile nyumba. Hivi unanielewa? Kwa hiyo natamani sasa hivi babangu, mamangu, yani wakiangalia hivyo wanasema Mungu mbariki mtoto wangu, ananibariki. Na wewe ukitaka baraka kutoka kwa wazazi wako au kwa mume wako, napenda kuongea leo na mabinti wanaonisikiliza au wamama. Pesa ameajiriwa, amejiajiri. Yani heshima yako inajengwa na kipato chako. Ukitaka uheshimiwe na wanaume au ukitaka uheshimike kokote, uwe na pesa yako. Ukishakuwa na kipato chako, chochote unachokisema, haijalishi umezaliwa kwenye familia gani, pesa yako itakuheshimisha popote. Mimi sasa hivi sikuwahi kutegemea kama naweza nikasimama na wakubwa tukazungumza, leo nikaitwa kwenye event, nikaitwa kama mgeni rasmi, nikakaa, nikasimama, nikaongea chochote, lakini kwa sababu nina kitu fulani. Ningekuwa niko empty, nisingeitwa, nisingefanya chochote. Huwa mimi napendaga kusema hivi, jamani, role model wangu kwenye maisha yangu, napenda sana kumwangalia Nancy Sumari, napenda kumwangalia Faraja Nyarandu. Ni watu ambao naona wako simple sana. Popote wanaponiona sikia clip hii, jamani, Mungu awabariki sana, kwa sababu nawaangalia ni wadada wako very simple. Kwanza hawanaga ile kuvaa, hawanaga yani kufake life. Na mtu mwingine Zamaradi Mtetemo. Jamani, huyu dada Zamaradi ananifanya anakuwa inspiration kwangu. Kuna Zamaradi, kuna Faraja Nyarandu, kuna Nancy Sumari. Yaani Mungu awabariki. Yaani mnakuwa inspiration kwangu kiasi kwamba nikikaga nikiangalia viklipu vyenu vinanifanya kwamba niamke, niseme ninaweza, ninaweza na mimi nikawa Maspeti au naweza nikawa Petronila, nikabadilisha maisha ya familia yangu, nikawa vile nataka niwe. Na mimi natamani niongee leo na mkaka, mdada, mama, mkaka. Yaani yoyote anayetamani kuwa kama Peti, ajaribu kumtafuta Peti. Na I'm ready. Na nitakachokuelekeza, amua, ni maamuzi ni ya kwako kuamua kufanya au kuacha. Maisha ni ya kwako. Maisha yangu mimi nimeshamaliza. Wewe je? Instagram naitwa Maspeti, ni MASII mwisho Maspeti. Lakini na page nyingine inaitwa Pesa Heshima Mjini. Pesa Heshima Mjini iko Instagram na Facebook. Vile vile Maspeti iko Instagram na Facebook. Ninatumia hiyo mitandao kwa sababu yani kwanza wananiita bibi wa taifa. Ninamshukuru Mungu, ni baraka za watu, ni baraka za watu wananizunguka na wanaoniona. Ndo nimekuwa hivi, sio kwa ujanja wangu bali ni neema za Mungu na watu wanaonizunguka. Kazi yangu sana mimi nafanya kazi mtandaoni. Hii biashara kwanza ninayofanya mtandao imeweza kunizalishia biashara zingine ambazo zinazoonekana na zisizoonekana. Biashara isiyoonekana ni kama hiyo ya kuuza product Mtandaoni, nauza mimi, niko nahudumia wanawake kwa wanaume kwenye masuala ya fertility, kwenye uzazi kwa wanawake na wanaume, wananiita Maspeti. Na hata hivi kwa biashara inaonekana nimefungua pharmacy na pharmacy kubwa sana sana sana, namshukuru Mungu, ninalipa mapato vizuri kwa uaminifu ya serikali, sijawahi kuruka mapato ya serikali. Nimefungua pharmacy yangu iko Bunjubi inaitwa Maspeti Pharmacy. Ndio.